Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani, karibu tuweze kupashana zile habari moto moto za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo ama stori za michezo ambazo zimechukua nafasi katika ile masuala ya soka ama masuala ya kandanda ama masuala ya kabumbu. Kama huja subscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, utakuwa umesha subscribe, na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunarusha humu ndani katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Kama tu utakuwa umegusa neno subscribe na kugusa kialama cha kengele ambapo kipo hapo katika neno subscribe pembeni hapo, basi utakuwa kwanza kupata notification na habari zetu zote ambazo tunarusha humu ndani katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani. Basi nakusihi ingia gusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe, na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele, basi utakuwa mwanafamilia wetu wa channel yetu ya habari za michezo. Utakuwa wa kwanza kupata notification na habari yetu yote ambayo tunadondosha humu ndani kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari moto moto humu ndani. E bwana Ahmed Ally, afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, amethibitisha kwamba Leonel Ateba ama Christian Leonel Ateba atakuwepo katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Al Hilal, mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambapo Simba watacheza dhidi ya Al Hilal kwa ajili ya kujiandaa vyema na michuano ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, ambapo watakwenda huko nchini Libya kucheza na Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Hivyo mshambuliaji Christian Leonel Ateba, Ahmed Ally amethibitisha kwamba vibali vyake vitakuwa viko tayari na hivyo ataanza kutumika katika mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudani, mchezo ambao utachezwa katika dimba la KMC ambalo Simba wanatumia kama dimba lao la nyumbani, ikiwa tayari wameshacheza michezo miwili hapo ya ligi. Lakini Ahmed Ally pia akathibitisha endapo mambo yatakwenda sawa kama jinsi alivyopangwa, basi Lameck Lawi ambaye alikuwa ni usajili wa kwanza wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, basi na yeye pia atakuwa ni miongoni mwa sura mpya kwenye kikosi cha Simba ambacho kitashuka dimbani kuikabili Al Hilal ya Sudani chini ya kocha Florent Ibenge, mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambao utachezwa katika dimba la KMC, ambapo Simba wanatumia dimba hilo kama uwanja wa nyumbani. Hivyo Ahmed Ally amethibitisha kwamba maendapo mambo ataenda sawa, kwa sababu kamati ya hadhi na sheria za wachezaji ya TFF itakuwa tayari imeshatoa majibu ama ametoa solution ya Lameck Lawi kwamba ni mchezaji wa Simba ama si mchezaji wa Simba ama ni mchezaji wa Coastal. Endapo ikifika mpaka Alhamisi, yani kesho na Ijumaa, basi kamati hiyo ya hadhi za wachezaji na ya TFF basi itakuwa imetoa suluhisho kati ya Lameck Lawi pamoja na uongozi wa klabu ya Simba pamoja na wale na uongozi wa klabu ya Coastal Union kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wa Simba ama wa Coastal Union. Kwa hivyo sasa Ahmed Ally amethibitisha kwamba huenda katika mchezo wa Jumamosi wa kimataifa wa majaribio dhidi ya Al Hilal ya Sudani, basi Leonel Christian Ateba, mshambuliaji mpya ambaye alikosa vibali hapo awali na kukosa michezo miwili ya ligi dhidi ya Tabora United na dhidi ya Fountain Gate, hivyo atakuwepo katika mchezo huo dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Mchezo utachezwa katika uwanja wa KMC ambao ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na hivyo basi Ahmed Ally amethibitisha kwamba Lameck Lawi pamoja na Leonel Ateba ndio sura mpya zitaonekana katika mchezo huo wa Jumamosi dhidi ya Al Hilal, mchezo wa kirafiki wa kimataifa, Simba wakijiandaa kuelekea hukule nchini Libya kuikabili Al Tripoli ya Libya katika ile second stage ya michuano ya Kafu katika kombe la shirikisho ama ngazi ya shirikisho ya vilabu barani Afrika. Hivyo Ahmed Ally kuelekea mchezo huo basi watakuwa wameongeza nyota wengine wawili ambao ni Christian Leonel Ateba pamoja na Lameck Lawi, ambapo kama shauri lake litakuwa limemalizika vyema hiyo Jumamosi. Na upande wa Simba basi Lameck Lawi itaitumikia Simba katika mchezo huo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya Sudani katika mchezo ambao utachezwa katika dimba la KMC ambalo Simba wanatumia kama dimba lao la nyumbani. Kwa hiyo Jumamosi wana Msimbazi wategemee kuona sura mpya Lameck Lawi ambaye alikuwa ni usajili wa kwanza kabisa wa klabu ya Simba kutambulisha, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo, na inasemekana kwamba katika lile sakata la TFF kutoa maamuzi katika ile sheria ama katika lile kamati ya hadhi za wachezaji na sheria, basi Alhamisi hii ya wiki hii basi watatoa suluhisho la Lameck Lawi, na Ahmed Ally amesema huenda Jumamosi Lameck Lawi akaitumikia klabu yake ya Simba kwa mara ya kwanza kabisa. Na Christian Leonel Ateba, mshambuliaji mpya ambaye wamemsajili kutoka katika klabu ya USM Alger pale nchini na Algeria, basi vibali vyake vimeshakamilika na atakuwa sehemu ya mchezo wa Jumamosi dhidi ya Al Hilal ya Sudani, ambao mchezo wa kirafiki wa kimataifa watacheza pale katika uwanja wa KMC, ambao Simba wanajipima nguvu kuelekea mchezo wao wa kombe la shirikisho katika second stage ama katika raundi ya pili dhidi ya Al Hilal Tripoli ya nchini Libya, kwa sababu Simba wanaanzia nafasi katika ile second stage ya raundi ya pili ambapo Al Hilal Tripoli wao tayari wameshafuzu kuelekea katika raundi hiyo ya pili ama second stage. Hivyo wanasubiri wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba wao wanajiandaa basi kuweza kuwafuata hao Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Basi hizi ni habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Anasema kwamba Ahmed Ally amethibitisha kwamba Christian Leonel Ateba vibali vyake tayari vimeshakamilika vyote, na hivyo ataanza katika mchezo ule wa Al Hilal zidi siku ya Jumamosi, mchezo wa kimataifa wa kirafiki utakuwa ni mchezo wake wa kwanza wa Christian Leonel Ateba kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na swala la Lameck Lawi linaisha Alhamisi wiki hii, hivyo huenda Lameck Lawi pia naye akawepo katika mchezo huo wa Jumamosi wa mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal kule ya kutoka kule nchini Sudani, ambao mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 katika dimba la KMC ambalo Simba wanatumia dimba hilo kama dimba lao la nyumbani. Basi na kuomba kama huja subscribe, basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu, ama utakuwa wa kwanza kupata notification yetu ya habari zote ambazo zinaonyesha humu ndani kila siku na kila saa, na utakuwa mwanafamilia wa Mchomvu TV ama channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Basi leo tulikuletea tips kuhusu Ahmed Ally kuthibitisha kwamba Leonel Ateba pamoja na Lameck Lawi huenda kwa ni sehemu ya mchezo siku ya Jumamosi dhidi ya Al Hilal ya Sudani, mchezo wa kirafiki wa kimataifa.